Nasaha ya Imamu Shafii imekusanya hali zote za dunia, hasa hii hali ambayo imetukumba sisi. Katika mashairi yake alikuwa anaimba anasema, suni nafsa wahmilha ala ma yazinuha taish saliman walqawlu fika jamilu wala tuwalliyanna an-nasa illa tajammulan nababika dahrun au jafaka khalilu. Jitahidi uitakase nafsi yako na uibebeshe vitu ambavyo itapendeza kwavyo. Ukifanya hivyo utaishi hali ya kuwa ni mwenye usalama kabisa, na hata midomo ikikutumia itakutumia kwa uzuri, itakuzungumza kwa uzuri. Imam Shafii anaendelea anasema, jitahidi utakapoishi na watu uishi nao kwa uzuri na waoneshe uzuri tu, hata kama hali itakuwa ni nzito kwako au rafiki akakufanyia ukakamavu. Imam Shafii anaendelea anasema, wa in daqa rizqu al-yawmi fasbir ila ghadin asa nakabatu ad-dahri anka tazulu fayaghna ghaniyu an-nafsi in qalla maluhu wa yaghna faqiru an-nafsi wa huwa dhalilu. Allahu akbar. Anasema Imam Shafii, hata leo riziki ikiwa ni ngumu, maisha ni magumu, usiende kwenye haramu, usile haramu, vuta subira mpaka kesho. Huenda vikwazo na vishimo vya maisha vikaondoka. Anaendelea sema, fayaghna ghaniyu nafsi in qalla maluhu wa yaghna faqiru nafsi wa huwa dhalilu. Hapa ni pakubwa sana, pasikize vizuri. Anasema huwa tajiri, huwa tajiri, tajiri wa nafsi, hata mali yake ikiwa ni ndogo. Haya maneno makubwa sana yanaomba yakaririke. Huwa ni tajiri, tajiri wa nafsi, hata ikiwa mali yake ni ndogo, na huwa tajiri fakiri wa nafsi, na yeye ni dhalili. Haya maneno makubwa sana yanaomba sharh. Fayaghna ghaniyu nafsi in qalla maluhu wa yaghna faqiru nafsi wa huwa dhalilu. Yani tukiachakachua maneno tuseme, ukiwa tajiri wa nafsi wewe ni tajiri hata kama huna mali, na uwe tajiri wa mali wewe ni dhalili, maadamu wewe si tajiri wa nafsi. Na Imam Shafii anaendelea tunaswihi, wala khaira fi wuddi mri'in mutalawwinin idha ar-rihu malat mala haythu tamilu wama akthara al-ikhwana hina ta'udduhum walakinnahum fi an-naibati qalilu. Anaendelea sema Imam Shafii eti wallahi hakuna kheri ya upendo wa mtu mwenye kubadilika badilika. Upepo unaposhamiria ndipo naye yupo rido. Anaendelea asema, mbona wandugu ni wengi unapohesabu, marafiki ni wengi unapohesabu, lakini sasa kwenye matatizo wahesabu tuone kama ni wengi. Watukufu sana. Huyo ni Imam Shafii na nasaha zake hizo kubwa kubwa.